Isaiah 61, verse 1 to 3. I want to speak about spiritual anointing. Spiritual anointing or being anointed by God. Spiritual anointing or being anointed by God. Katika ibada ya kwanza, first service, nilisema ya kwamba watu hupakwa mafuta na Mungu. Nikasema kuna mafuta ya kufanya biashara, kuna mafuta ya leadership, kuna mafuta hata ya ukulima, kuna mafuta ya kuwa craftsmanship. Hayo yote ni mafuta. Na nikasema ya kwamba hakuna kitu kizuri kama wakati Mungu mwenyewe anakupaka mafuta. Na nikasema mwanadamu anaweza paka mwanadamu mwingine mafuta, inaitwa impartation, na hiyo mafuta isifanye kazi. Lakini wakati Mungu anakupaka mafuta yeye mwenyewe, anakupaka mafuta for a divine reason or for a divine assignment. When God anoints people, he anoints them for a divine purpose. Isaiah 61 verse 1 to 4. The Bible says, "And the Spirit of the Lord God is upon me. The Spirit of God is upon me because the Lord has anointed me to preach the good tidings to the poor. He has sent me to heal the broken-hearted, to proclaim liberty to the captives and the opening of the prison to those who are bound." Just listen to that. Luke chapter 4 verse 18 inaongea about the same thing. When we talk about the Spirit of God, the Greek word for the word spirit ni parakletos. The Spirit means the anointing from God. The anointing, in other words, you could say, God has anointed me. He has anointed me. There is a divine purpose. There is a divine reason for the anointing. God will never anoint somebody without the work to do. What is the work of that anointing? Kwa nini Bwana akupake mafuta? Ni kwa nini Bwana akupe roho wake? Ni kwa nini Bwana akaweza kukuinua kiwango? Yesu anasema amenipaka mafuta. Jambo la kwanza ni kuhubiri habari njema kwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila mafuta iko na kazi yake. Kila mafuta iko na kazi yake. Kila mafuta iko na kazi yake. Jambo la pili anasema ya kwamba nikaweze kuponya wale ambao wamevunjika, mioyo yao iko chini, nikaweze kuyainua. Yale mafuta niko nayo sio mafuta ya kubomoa, ni mafuta ya kujenga. Na siku ya leo kuna watu mioyo yao itajengeka, kuna watu ambao watainuliwa kiwango kwa sababu ya mafuta ya Bwana. He has anointed me to preach the good news to the poor. And what is the good news to the poor? That God is coming to uplift you. That God is coming to bless you. Ya kwamba Bwana anakuja kuwapanulia mipaka. Na nimekuja kuwatangazia by the anointing of God, Mungu akaweza kuwainua.
Amen.
Nasema Mungu akaweza kuwabariki.
Yes.
Nasema Jehova akaweza kuwapanulia mipaka. It doesn't matter as long as you believe in God, all things are possible.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So anasema nimempaka mafuta akaweze kuhubiri habari njema, sio kumaliza watu, ni kuwajenga watu, sio kuleta watu chini, ni kuwainua watu wale ambao wako chini.
Hallelujah. Amen. Yes. Yes.
Kuna neema ya kuinuliwa, kuna neema ya kuinuliwa, kuna nguvu za kuinua.
Hallelujah. Amen. Amen.
Inua mikono yote miwili juu, sema my Father my God, sema my Father my God, katika jina la Yesu Kristo.
My Father, my God. My Father, my God. Katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo pokea neema, neema ya kuinuliwa
Sema siku ya leo ninapokea neema, neema ya kuinuliwa, nguvu za kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Mwanadamu anaweza inua mwanadamu mwingine, lakini zile nguvu zimekuinua kama ni za watu, ziko na uwezo za kukuleta chini.
Amen. Oh yes. Amen.
Ziko na uwezo wa kuleta chini.
Amen.
Lakini Mungu akikuinua hivi, Ngai akwambararia ũguo, akwambararia ũguo, ona magerie kukugucia na thĩ, it will not happen.
Yes. Amen.
Because it is God. Inua mikono, will you say it is God?
Amen. It is God.
Sema ni Bwana.
Ni Bwana.
Yes. Mungu ako na uwezo.
Amen.
Na kama kuna kitu kila mwanadamu anastahili kufanya ni kumtumainia Bwana na kumwamini Mungu.
Yes.
Just believing in God.
Amen.
Inua mikono mwili juu. Unaweza, unaweza Bwana, everybody. Bwana, unaweza Bwana, tukiomba unaweza Bwana, unaweza, unaweza kuinua, unaweza Bwana, unaweza Bwana, tukiomba unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza Bwana.
The Bible says to heal the brokenhearted. Unajua jana nilikutana na wasichana wawili nikitembea tu. Msichana mmoja namjua, mwingine simjui. Hapa tu. Nikawasalimia, tukaongea na wao. Nikamwambia si kesho mkuje church. Huyu ambaye sikuwa najua akaniambia siwezi kuja kanisani. Nikamuuliza ni kwa nini? Why can't you attend the service? Akaniambia nikija church Mungu atanipiga kiboko. Hai, nikashindwa amesema nini. Nikamuuliza ni kwa nini? Akaambia pastor, wacha nikwambie ukweli. Siku hizi nafanya kazi ya usherati. Hiyo ikahit moyo wangu sana. Nafanya kazi ya usherati. Nikamuuliza ni kwa nini unafanya kazi ya usherati? Kaambia pastor, mimi niko na watoto. Nilitafuta kazi nikakosa na watoto wangu hawawezi kufa. Mimi nikasema ile kazi nitafanya ya usherati. Nikamuuliza, nikutafutia kazi yoyote hata kama ni ya hoteli utafanya? Akasema mimi naweza fanya. Nikaona watu ambao mioyo yao imevunjika. Na wakati mwingine don't be quick to judge people.
Hallelujah.
Don't be quick to judge people. Don't be quick to judge people.
Amen.
Listen to the other side of the story. Inawezekana hawana nguvu kama waweza kusimama. Inawezekana hawana stamina kama zako. Sasa nikamwambia kutoka Tuesday, nikamwombea, nikamwambia kutoka Tuesday na akaniahidi hataenda usharati. Nilimuona katika ibada ya kwanza. Nikamwambia kutoka Tuesday, I'll make sure umeingia mahali. Yesu anasema ya kwamba ile roho nimepokea, kuna watu mioyo yao imevunjika.
Amen.
Wengine walikuwa wameolewa wakaachwa. Wengine 2025 walikuwa kazi hawana kazi. Yaani mambo ni mazito ya kuvunja moyo.
Amen.
Ulikuwa umebeba mimba miezi 7 ikatoka. Sometimes moyo unavunjika sana. Na unashindwa utafanya namna gani. Na unashindwa utafanya namna gani.
Amen.
So anasema nimetumwa nikaweze kuencourage. Hebu semia mwenzako mwambie this God in heaven.
There
Mwambie don't give up.
is God in heaven.
Hebu semia mtu haifai mwambie don't give up.
Don't give up.
Your case is urgent before God.
Your case is urgent before God.
Mwambie na Kikuyu ndukarire rĩngĩ ma na ndugetukanie nĩ ũndũ Mwathani nĩaroka.
Ndũkarĩre rĩngĩ na ndũgetukanie tondũ Mwathani nĩaroka.
Just waiting upon the Lord. Si upigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Sometimes things are hard. Lakini kuna roho Bwana huwa anaachilia ndani ya watu. Exodus 31, maana nataka kumalizia hapo. Exodus 31 verse 1 to verse number 5. Na hakuna kitu kizuri kama wakati mwanadamu anapokea roho ya Mungu.
Amen.
The best thing can happen to every person is once you receive the Spirit of God.
Amen.
Roho inaweza kukuinua. Roho ya Bwana inaweza kufa. Hivyo Biblia imesema. Biblia inasema, tusome sisi wote, one to go. Inua sauti juu kidogo, one to go.
Yes. See, I have found a man named Bezalel, the son of Uri, the son of Hur, the tribe of
So, I want you to get that word, Bezalel, the son of Uri, the son of Hur, of the tribe of Judah. All of us, we know who is Hur. Hur, Exodus 17 inasema ni wale walishikilia Musa wakiwa na Aaron. When Aaron moyo wake ulikuwa chini, no Musa moyo wake ulikuwa ni chini, vita imechacha katika Israeli. Kukapatikana watu wawili ambao walishikilia Musa mikono. Ninaomba wakati mambo ni mazito kwako, Bwana akutumie msaada na akutumie watu ambao watasimama na wewe.
Amen.
Genuine people.
Amen.
People like Hur, people like Aaron, who can stand with you.
Yes. Yes.
And I pray today, hata kama ni malaika wakaweze kutumwa katika maisha yako.
Amen. Yes. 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 Yes.
Kuna wakati mwanadamu huwa anataka watu wa kumshikilia.
Jesus. Amen.
Kumshikilia tu. Mtu tu akwambie, it is well my brother. It is well my sister.
Amen. Amen.
Mahali tu unaweza peleka, ha? Unaweza peleka mambo yako na mtu hata expose ayaweke ndani ya moyo na asimame na wewe.
Amen.
Maana watu wengi ni waongo. Biblia inasema katika Psalms 116 verse 11, Daudi anasema jambo moja nimejua, watu wote ni waongo. Hebu tupatie hiyo verse kwanza.
Hallelujah.
Psalms 116 verse 11. All men are liars. Lakini katikati ya wale watu waongo kunaweza patikana mtu mmoja aliye na roho ya Hur na aliye na roho ya nani? Ya Aaron katika maisha yako.
Amen. Amen.
Daudi akasema siku moja ya kwamba one thing I have noted ni kwamba all men are liars. Samia mtu mwambie, I know you are not a liar.
I know you are not alive.
Unajua napenda Judy. Huyu Judy, kuja Judy. Huyu Judy tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Ndio tulitabira nawe. Wakati nilitoka, mheshimiwa, wakati nilitoka ni form 4 man university. Tukiandikwo kambuni ĩmwe na Judy ya kwendia. Twendagira ini ĩrĩkũ? Twendagira ini ĩrĩkũ? Twendagia irĩkũ? Ti Airtel, cietagwo atĩa matukũ macio? Airtel kana nĩ Celtel. Na mtu anaweza kandamizwa na shetani. Judy was the best in that company. Niye alikuwa anachukua taji huyu. Alikuwa atushinda sisi wote. This girl. Sasa ameshikwa na mashetani, lakini leo ataachiliwa.
Amen.
Umuthi Ngai nĩegũgũteithia. Huyu. She was always the best. Sikuwa pastor, sikuwa nimetoka tu shule. This one. She was always the best. Tunashindana na Judy hatuwezi. Hakuwa mlevi, hakuwa me... Sasa ukiona mtu kama huyu, please don't judge her.
Amen.
Huh? Don't. Na familia ya Judy ni matajiri sana. Babake ako na maorofa. They are very rich. So what am I trying to say? Ambia mwenzako, mwambie stop judging me.
Stop judging me.
Hebu semia mtu mwambie please don't judge me.
Please don't judge me.
Mwambie sikiza story kwanza.
Sikiza story kwanza.
Eh? Unajua unaweza ona Judy uanze kumjudge, but I know today akikubali tuombe Mungu, Mungu atambadilisha.
Amen. Amen.
Maana hiyo ndio assignment Mungu ametupatia. Inua mikono yote mwili, unifinyange, unifanye jinsi ambavyo upendavyo. Unifinya wange, unifinya, unifanye jinsi wewe upendavyo. Unifanye jinsi wewe upenda. Maisha yangu, maisha ya, maisha ya, uyafanye jinsi upendavyo, uyafanye jinsi wewe Inua mikono miwili juu, mwambie unifinyange kila mmoja, unifinya, unifinya, unifanye jinsi wewe upendavyo, unifanye. Amen. The foundation that you lay today determines the future of your generation. Ule msingi unaweka leo. Biblia inasema Bezalel alikuwa ni mtoto wa Hur aliyeshikilia Musa.
Amen.
So that means wakati Bwana alichagua Bezalel, inawezekana sio kwa sababu alikuwa na wema alikuwa amefanya mbele za Bwana, lakini kwa sababu babu yake ambaye anaitwa Hur, kwa sababu Bezalel ni mtoto wa Uri, kwa sababu alishikilia nabii wa Bwana, inawezekana he received mercy in the eyes of God.
Hallelujah.
Na ndio Biblia inasema in Hebrews 7 verse 9 inasema wakati Abrahamu alikuwa anapatiana fungu la kumi, na wewe Levi uliokuwa katika miguu yake ulihesabiwa umepatiana. It is called building a generational foundation.
Amen.
You build a foundation because of your children, the spiritual foundation. So tuangalie Bezalel kidogo. Verse 3 inasema nini? Exodus 31 verse 3, 4 and 5. We come to the end. Biblia inasema, and I have filled him with the Spirit of God. With the Spirit of God. The Spirit. The Spirit of God. The power of God. The Greek word for the power, it is dunamis. Dunamis, si ni wangapi mliendesha baiskeli miaka? No, najua Njero huko umezaliwa hiyo miaka. Kuna tu baiskeli tulikuwa tunaendesha, lakini hapa nyuma iko na kakitu, ulikuwa na katilt, usiku ukifanya hivi taa inawaka. Ni wangapi mliona baiskeli kama hiyo? Hapa nyuma ya Kwa taa ya nyuma. Yeah, sijui kama ni dynamo ilikuwa pale, lakini lazima unge cycle. Wakati una cycle, nayo taa ambayo iko pale mbele inafanya nini? Inawaka. Ukikataa kucycle inafanya nini? Inazima. So kuwaka kwa taa, it was determined by how you cycle. So when you receive the power and the anointing of God, I say the anointing is for the work. Watu wanaweza kuwa na mafuta lakini wakatae kufanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wengi sana ambao Bwana amepaka mafuta, lakini kuna kiwango katika maisha yao na kuna kazi hawajafanya. Biblia inasema, and I filled him with the Spirit of God. And I pray today, may you receive the Spirit of God. May you receive the Spirit of God.
Amen.
Pokea roho wa Bwana. Yani ukoro na ngoro na roho wa Ngai.
Amen.
And the opposite is true. Kama una roho wa Bwana, uko na roho wa nini? Wa Saito. The Spirit. Sikizeni hapa. And because of the Spirit of God, Biblia inasema this man will have wisdom. Sitaongea kuhusu wisdom, nimeongea the first service. This man will have understanding. This man will have knowledge. And this man in all manners of workmanship. So that means because of the Spirit of God, huyu mtu atakuwa na neema na ufahamu ambao si wa kawaida. Verse 4 inasema nini? Verse 4 inasema, verse number 4 inasema, to design artistic works, to work in gold, in silver, in bronze. Hebu sikizeni hapa. Sometimes God will anoint you. God will give you anointing to go and manifest his glory in the corporate world.
Amen.
Ukaweze kuleta solution.
Yes.
Mahali Bezalel alitumwa katika the market places kwenda kutengeneza vyombo za dhahabu, kwenda kutengeneza vyombo za silver.
Amen.
Kwenda kutengeneza vyombo za market za bronze. I therefore pray, wale ambao ni investors, wale ambao ni wafanyikazi, wale ambao wanafanya biashara, pokeeni mafuta ya kwenda kuonyeshana the glory of God in the market spaces, in the corporate world, in Jesus name.
Amen.
Mungu anatuhitaji hata huko. Sijui kama Gishui umeokoka. Hiyo bunge tunahitaji watu wameokoka.
Amen.
Waende wafanye mambo.
Amen.
Kana tiguo elders. Andũ marahonoka. Kabla session ianze, wanaambia speaker, "Speaker, let us pray." Wanaweka vitu in order.
Amen.
Watu wako na mafuta kama ya Danieli.
Amen.
In the days of Nebuchadnezzar, he kept things in order. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anointing si ya kuhubiri peke yake.
Oh, yes.
Kuna anointing hata ya leadership. Joseph was anointed. I have no time, lakini ndani msome haya maandiko. Genesis 41 verse 25 to 36. Genesis 41 verse 25 to 36. There was a crisis in Egypt. There was a crisis in Egypt. Lakini wacha tusome verse number 35. Verse number 33 mpaka 36. Akapatiana order. Akaambia Farao, chakula kikivunwa 20% inako ndani ya store. Mambo kama yale, lazima uwe na prophetic antennae. Lazima uwe na prophetic eye kuangalia mambo ya kesho.
Amen.
Akaambia Farao, hebu tuwekee hiyo Genesis 41 verse, utasoma kutoka 25 lakini tusome 33 mpaka 36. Anointing, it is to manifest the glory of God in whatever place that you go.
Amen.
Yani unabeba Mungu ndani yako.
Hallelujah.
Ambia mwenzako ubebe Mungu ndani yako.
Beba Mungu ndani yako.
You are carrier of grace.
Amen.
You are carrier of grace.
Grace.
Umesikia ila? Sinaonanga unasaidia watu huku nje sana. Sasa ukienda kuwasaidia mnaombanga kwanza. Sasa hiyo Mungu amekupaka mafuta hiyo ya kusaidia tu watu. Naonanga unawaita huko kwenye shafa kila mahali, unawapatia unga nini, na hata pengine unajua neema, mafuta ya Mungu ni ya kwenda kulitukuza jina la Mungu huko nje.
Amen.
Whatever that you do, Paulo anasema you do for the glory of God.
God.
The glory. Mungu hawezi nipaka mafuta mimi ati ya kunitajirisha mimi. Hapana.
Oh yes.
Hata wewe chochote Mungu anakupatia ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu sikiza hapa. Huyu ni Joseph anaongea. Anasema, now therefore let Pharaoh select a discerning and wise man and set him over the land of Egypt. Verse number 34 inasema nini? Endelea. Let Pharaoh do this and let him appoint officers of the land to collect one fifth, that is 20%, of the produce of the land of Egypt in the 7 plentiful years. Verse 35 inasema nini? Sasa, and let them gather all the food of those good years that are coming and store up grain under the authority of Pharaoh, and let them keep food in the cities. Verse 36 inasema nini? Verse number 6. Then that food shall be as a reserve for the land for the 7 years of famine, which shall be the land of Egypt, that the land may not perish during that. Hebu sikiza hapa. Inaitwa prophetic eye. Farao ni kuona tu ameota. Hata njaa haijaanza, hata chakula hakijakuwa kingi, lakini wakati Yusufu ana interpret the dream, anamwambia kuchaguliwa watu. Hii miaka 7 mkiharvest 20% mnapeleka kwa store ya serikali. Maana chenye mtapeleka ndicho kitawasaidia. Inaitwa administration. Administration. Hiyo sio jambo la kawaida.
Amen.
It is not easy. Hata saa hizi mkiambiwa mkivuna mpelekee Ruto 20%, utapeleka kwa Ruto? Wewe utapeleka? Ati hapana? Wewe utapeleka kwa serikali 20%? No utware magetha maku. Wagetha ngunia 20, 20 over 20 times 20. Ngunia ni ngunia inya. Ngunia inya ũgatwarĩra thirikari. Is that all right? Inya kana nĩ cigana? Ndũngĩtwara? Hili ni kanisa kweli? Mnaweza peleka?
Eh.
Ngapi wanaweza peleka?
Haya, ni wangapi hawezi peleka? Kila mtu ajiwekee yake. Sasa ngojeni Kenya iwe Singapore basi. Ni sisi wote tufanye kazi pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono mwili juu.
Amen.
Sema my Father my God.
Father, my God.
Inua sauti yako juu. Sema my Father my God.
My Father, my God.
Sema nipake mafuta.
Nipake mafuta.
Anoint me with oil.
Anoint me with oil.
Anoint me with your Holy Spirit.
Anoint me with the Holy Spirit.
Father, I desire.
Father, I desire.
Father, I desire the anointing from heaven.
Father, I desire the anointing from heaven.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Let me speak about two things.
Amen.
What will happen? We'll continue next week when the anointing has come over your life. Number one, the anointing of God takes away reproach. Joshua chapter 5 verse 9. Anointing, mafuta ya Bwana inatoa aibu. Hakuna kitu mbaya kama aibu ndani ya watu, kuaibishwa. The anointing takes away reproach. Huh? The Bible says, then the Lord said to Joshua, this day I have rolled away the reproach of Egypt from you. Therefore the name of the place is called Gilgal to this day. So Mungu ametolea watoto wa Israeli aibu. Huh? Aibu ni nini? Aibu ni mtu ameolewa na akafanya harusi kubwa lakini hapati mtoto. Aibu ni nini? Ni wakati mtu amesoma mpaka akona degree na diploma lakini hana kazi, na ile kazi anafanya ya kawaida. Aibu ni nini? Aibu ni wale watoto ulilea, ha? Wanafika kiwango wanaolewa na wewe hujaolewa bado, watoto wake wanaanza kukuita auntie. So kuna wakati mwanadamu anapitia kiwango cha aibu fulani. Hakuna kitu mbaya kama kufungiwa nyumba. Ha? Mimi nimeifungiwa nyumba. Hakuna kitu kibaya kama kukosa chakula. Sasa kuna maibu zingine watu huletewa na shetani. Bwana akasema siku ya leo, ambia mwenzako today.
Today.
Tell your neighbor today.
Today.
Hey. Tell your neighbor today.
Today.
Mwambie na lugha ya kwenyu. Eh?
Umuthi.
Kama ni Mkikuyu mwambie.
Umuthi.
Kama ni Mkamba mwambie. Na hawa Burundi, today in Burundi ni? Eh? Umusi. Ni umusi. Eh? Uyu umusi. Tell your neighbor uyu musi.
Uyu musi.
Uyu umusi.
Uyu musi.
That means today. Inua mikono mwili juu. Naomba leo Bwana akuondolee aibu.
Amen.
Ninasema leo Bwana akuondolee aibu.
Amen.
Ninasema leo Bwana akuondolee aibu.
Amen.
May God take away reproach from your life today.
Yes. Amen.
Today.
Jesus.
Akasema leo hebu give us in Kiswahili.
Lisha. Vingilisha.
Nimevingirisha aibu kutoka.
Amen.
Hebu tusome sisi wote. 1 2 go. Huko nyuma watu wasome. 1 2 go.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii leo nimevingirisha hiyo aibu ya.
Nimeivingirisha hiyo aibu ya Misri.
Amen. Amen. Amen.
Natangaza hiyo aibu ikaweza kuondoka ndani ya familia yako, ndani ya biashara yako, ndani ya watoto wako, ndani ya maisha yako.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Aibu yoyote Bwana akaweza kuiondoa.
Yes. Amen.
Bwana akaweza kuiondoa.
Amen.
Bwana akaweza kuiondoa.
Amen.
Unajua kuna wakati nilikuwa na duka. Ukitaka kujua duka inaisha, inabakingi chumvi. Unapata kwa duka ni chumvi tu tumewekwa hivi, tu chumvi. Mtu anasema nipatie sukari, unamwambia labda chumvi. Nipe omo, labda chumvi. Ukitaka kujua unafilisika. Ukitaka kujua duka inaisha. Naongea kuhusu duka maana nilikuwa na duka. Ni wakati ambapo inabaki chumvi. Unajua chumvi inakaanga sana kabla ishe. Hakuna kitu kibaya kama aibu. You are God, Elohim, Ancient of Days, Reign, reign, there is none like you, O Lord. Ancient of Days, reign, Ancient of Days, Ancient of Days. Inua mikono miwili juu. Be lifted up as you come to the end. Be lifted up. Oh, be lifted above all. We lay our and worship. Oh, be lifted up, everybody. Oh, be lifted above. We lay our and worship. Oh, glorious Lord, everybody. Oh, glorious Lord, we praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, glorious Lord, everybody. Oh, glorious Lord, we praise your name. We lay our crowns and worship. Point number 2, as I come to the end. When God anoints you, He brings divine establishment. Psalms 89 verse 21. Psalms 89 verse number 21. Divine establishment. Divine establishment. You get established. And worship you. Oh, glorious Lord, we praise your name. We lay our crowns and worship. We worship you, Jesus. Thank you. Divine. Tuanzie verse 20, Psalms 89. As I come to the end. Let me tell you, establishment ni ile hali ya kusimamishwa na Mungu. MP, can I tell you something? Are you ready? So much ready. I had vied for MCA 2017. Personally. Yes. Na nikashindwa na kijana anaitwa Taki. Na hii Witeithie yote, hawa wa Witeithie ni waongo. Maana walikuwa wananiambia ni wewe, ni wewe. Yaani kwa sanduku nikapata ni mwingine. Sasa hadithi haikopo. Wakati nilisimama kiti, nilitukanwa sana. Pastor, Moiro, nini, a lot of things. Na watu wote unaona hapa wakaisha. Watu wote wa Witeithie wakasema kanisa limefanya nini? Limeisha. Sasa lile kanisa tulikuwa nalo nikisimama siasa, nilikuwa kanisa ya mbao na mabati mzee na miti. It was not a decent church. Wakati nilianguka sasa, nikaambia Mungu, watu wamenikataa, wacha nikuje kwako. Nikaenda kwa Mungu. Naye Mungu anakuanga hivi kila wakati. Anakuanga tayari kukukumbatia. Nikaomba sana, nikaomba, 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 nikaomba. It was not easy, but God gave me this word that I'm going to establish you. Even some of the pastors ambao ni marafiki wangu wakaniambia, sasa labda uhame Witeithie, huduma yako Witeithie imeisha. Lakini sikusikiza watu. Let me tell you, Biblia inasema in Psalms 108, Psalms 108 verse 12 ya kwamba msaada wa mwanadamu ni useless. Msaada wa mwanadamu, kama Mungu hajatuma mwanadamu kukusaidia, huo msaada ni kazi ya bure. Lakini yeyote ametumwa kwa sababu yako, huo hata akatae kukuja, hata akatae kukuja. Biblia inasema katika Esther chapter 4, Mordekai akaambiwa, usipotusaidia Mungu atatuma msaada kutoka kwingine. God is able to send help from somewhere else. And I believe so much in that.
When we are talking about establishment, it's about you and God. Watu hufanya blunders katika maisha. Watu hukosea katika maisha. And that's why you are alive. But once you go to God, the grace and mercy is sufficient.
Amen.
The grace of God.
Amen.
Emmanuel. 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 Your name is God. Emmanuel. Your name is God. Psalms 89 verse 20 and 21 as we come to the end. Let us read all of us. One to go.
I have found my servant David.
Inua sauti juu kidogo. One to go.
I have found my servant David with my holy oil. I have anointed him.
Now put your name there. One to go.
I have found my servant eyes.
Put your name there. One to go.
I have found my servant eyes. The holy anointed have anointed me.
May God anoint you today.
Amen.
I have anointed him. When God wants to elevate you, when God wants to take you to another level, He anoints you.
Amen.
Sio mafuta kama haya. Unajua mafuta kama haya, kuna mwanasiasa nilimwagilia, sitaki kumtaja. Nikamwagilia nikamwambia Bwana sema atakupea kiti fulani. Na akapromise akipita atatuletea. Alipromise 100,000, do you remember?
100,000.
Tukijenga kanisa.
Yes.
Ameizileta.
No.
Na mtamuona hapa tu. Sasa hii, no, I'm live on camera. No, is it true? Munene alituahidi.
Yes. Yes.
Nani mwingine alikuwa hapa tukiahidiwa? No, siinue mkono juu, nisiwe nikuwa peke yangu. Siinue mikono juu vizuri, nyinyi ni witnesses. Huyo mwanasiasa alikuwa amesukumwa sana. Nikasikia sauti ya Bwana siku moja akiniambia call him. Na mnakumbuka wakati alikuja hapa, kulikuwa na watu wengi pale nje, wengine wakalia, wakasema huwezi mwagilia hiyo mafuta, wetu ni fulani. Kukawa na githogodhogo, ni kama kanisa kulikuwa na vita. Lakini nikamwambia Mungu ameniambia hivi, wewe. Naye akasema sitaenda home, na kulikuwa saa 3. Kwa tumeagana saa 3, aende saa 5. Sasa wewe ile umeleta kiongozi na hujaniambia. Si tafadhali tungekuwa hali ya kugojea tu, hey, tunagoja kiongozi kuliko kutokelezewa. Na wewe ni rafiki yangu. Maana mimi naheshimu viongozi sana. As a matter of fact, nilipatiwa kiberiti yako. Si kuna viberiti zinapeanwa? Nilipewa viberiti. Uko nazo tupewe washirika? Yeah. Nilikutana na watu huko nje wakanipea viberiti. So sasa mimi mwanadamu naweza sema huyo mtu nimemlaani kwa sababu ni mimi nilimwagilia. Lakini Mungu akikumwagilia, ambie mwenzako Bwana akikumwagilia, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye ako na haki ya kusema haufai.
Amen. Bwana akikumwagilia. Amen. Amen. Amen.
Anasema, I have found my servant David, with holy oil I have anointed him.
My servant David, him the holy anointing.
Pew. Mafuta kidogo tu. Nimemwagilia mafuta. Verse 21 as we come to the end. Inua mikono miwili juu as we read verse 21. Here I am to worship. Here I am to worship. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you are my God. You are altogether wonderful. You are altogether worthy, altogether lovely, altogether wonderful to. Inua mikono miwili juu. Here I am to worship, Lord. Here I am to bow down. Here I am to say that Jesus, we give you praise. The Bible says, "With whom my hand shall be established. Also my arm shall strengthen him." Give us in Kiswahili ya kwamba huu mkono wa Bwana, Biblia inasema ya kwamba ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Watu wote simameni, tuinue mikono juu. Make a personal prayer before God now. Tell God, I desire ukaweze kunitia nguvu Bwana. Nasema inua mikono yote mwili juu kila moja.